Lakini kwa ujumla wake niseme tu kwa halmashauri ya manispaa ya Mpanda sisi tulipokea bilioni 1.9 ambazo zimeendelea kujenga miundombinu ambayo yote kwa pamoja iko hatua mbalimbali, lakini yote inalenga kuhakikisha kwamba tunakamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi wa 6 ili Julai 3 watoto wote waweze kuingia katika madarasa. Na hivyo basi niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa maana watoto hawa sasa wamepunguziwa ule msongamano wa madarasa ambayo walikuwepo nao awali, lakini leo wanaenda kupata mazingira mazuri kwa ajili ya tendo la kujifunza na kujifunzia, na hivyo basi kuinua taaluma kwetu Mpanda.
Naitwa Mohamed Ramadhan, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Nsimbo. Kwa upande wa halmashauri yangu nimepokea shilingi bilioni 1 na milioni 850 kwa ajili ya miradi ya BOOST ambayo inatekelezwa katika shule 8. Katika hiyo fedha nina ujenzi wa shule 2 mpya zinazojengwa ambazo zina vyumba 16, kumaanisha kwamba vyumba 14 kwa ajili ya wanafunzi wa kawaida na vyumba 2 kwa ajili ya wanafunzi wa awali ambao ni vya mfano. Ujenzi unaendelea vizuri, mpaka sasa tuko kwenye hatua za kupaua, lakini tulipata changamoto kidogo ya kuchelewa bati. Baadhi ya mafunzo walianza kuweka tiles. Ukienda mradi wa shule ya msingi Jilabela utakuta tayari karibu vyumba vitatu vyote vimeshawekwa tiles, gypsum tayari na bati wanaendelea. Ambacho tunaweza tukaahidi ni kwamba tarehe 30 mwezi wa 6 2023 mradi wa BOOST utakuwa umekamilika kwa upande wa Nsimbo, na tarehe 3 mwezi wa 7 2023 watoto wataingia kusomea katika hivyo vyumba.
Chama cha Mapinduzi tutaendelea kukagua hii miradi mpaka pale tunapoambiwa sasa imekamilika. Maagizo na maelekezo yetu sisi Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba ifikapo Julai basi madarasa haya sasa yawe yamekamilika na wanafunzi wawe wameingia madarasani, kwa sababu tunaamini kwamba mpaka Julai kwa kasi hii, maana yake watoto uwezekano wa kuingia kwenye haya madarasa ni mkubwa. Na tumeona, tumekwenda kule Nsimbo, tumeona kasi ni kubwa, ni hivi hivi. Kwa hiyo tunakupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kazi nzuri na usimamizi mzuri. Lakini pia tunampongeza sana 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 mkuu wetu wa mkoa Bi Mwanamvua Hoza Mrindoko. Anafanya kazi nzuri na kwa kweli kwa kasi hii tunaona mambo yanakwenda vizuri. Tuna cha kusema kama chama kwa sababu fedha nyingi zinaletwa kutoka serikali kuu na Mheshimiwa Rais anahakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo, lakini kama usimamizi ni mbaya wa hizo fedha, basi maendeleo yanaweza yakachelewa, ingawa nina uhakika lazima yaje, ila yanaweza kuchelewa kama wasimamizi ni tatizo, kwa maana ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakurugenzi. Lakini hapa kwa kweli nichukue fursa hii pia kuwapongeza sana wakurugenzi. Wakurugenzi mnafanya kazi nzuri, na kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya jambo jema kuwabakiza hapa, kwa sababu kazi mnayoifanya kwa kweli tunaiona na tunawapongeza na tunawatakia heri sana.
Mheshimiwa Katibu, kwenye mradi wa shule ya msingi Makanyagio. Mheshimiwa Katibu, ukijaribu hata kuangalia hapa pamoja na wajumbe wako, madarasa haya yaliyoko hapa mengine ni madarasa muda mrefu, lakini hii kata ya Shame ni kata yenye wakazi wengi, kwa hiyo hata watoto ni wengi sana. Msongamano kwenye vyumba vya madarasa, Mheshimiwa Katibu, kwenye shule hii upo ni mkubwa, na hivyo baada ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupokea changamoto ya msongamano mkubwa kwenye shule hii, aliweza kutuletea vyumba vya madarasa ambavyo sasa tunaamini vinaenda kuondoa ile changamoto ya msongamano ama mrundikano wa watoto madarasani.